Lulu ni noma. Lulu ni moja kati ya watu ambao wanastahili kupatiwa pongezi zake kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni kutokana na the way ambavyo ameweza kuhandle situation ya ndoa. And of course happy birthday Majizo, ambaye juzi kati hapa ametimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa, na Elizabeth Michael kama ilivyo kawaida yake, mpenda sherehe huyu, akamwandalia kipati kidogo kama ambavyo mnaweza kuona hapo, lakini pia amechukuliwa video clip fupi sana ikiwa inaonyesha wakiwa wanafurahia siku yao nzuri kabisa, siku ya baba ya kuzaliwa. Sasa mimi leo nataka tu focus na Lulu, japokuwa tunazungumzia pia birthday ya Majizo, lakini I want to focus na huyu binti ambaye kiukweli anastahili pongezi za hali ya juu kutokana na kwamba siku hizi mnaona situation zilivyo ngumu kwenye swala zima tu la mahusiano. Hapa sijazungumzia ndoa bado. Tuanze na mahusiano jinsi yalivyo magumu, hasa kwa maselebu wetu. Unaona leo kwenye mahusiano, kesho wameachana, lakini Elizabeth Michael mpaka sasa wanatimiza almost 2 years ama wanaenda miaka 3 ya ndoa na mume wake Majizo, na hatusikii shida, vurugu, balaa lolote lile mtandaoni, na hii ndiyo inatakiwa kuwa mfano wa kuigwa. Na kitu ambacho kimenishangaza zaidi, mtoto wa mjini kama Lulu ameweza kutulia kwenye ndoa. Hii imekuwa tofauti kidogo na masta wetu wengine wengi ambao wameingia kwenye mahusiano, wameingia kwenye ndoa, lakini baada ya muda mfupi kinaumana na mwisho wa siku wanakuja kulipuana huku kwenye mitandao ya kijamii na kutupatia sisi faida. Tunawaandika tu vizuri tu. Lakini kwa upande wa Elizabeth Michael, kitu ambacho nimependa ni kwamba ameweka mbali sana familia yake na mitandao. Publicity ambayo ako nayo yeye pamoja na mume wake sio kitu ambacho anakifanya kwenye nyumba yake, na hii imechangia kwa kiasi kikubwa sana Elizabeth Michael kuweza kudumu kwenye mahusiano pamoja na ndoa, lakini pia kufanya mahusiano yake kuwa stable kama ambavyo mnaweza mkaona. So siku hizi amekuwa kiukweli ana miaka 29, of course ana focus na kazi, ana focus na maisha na vitu vingine ambavyo yuko navyo katika life yake. Yale mambo ya drama, mambo ya bata na nini, kutambiana watoto wa mjini, siku hizi mnaona Eliza ameyaweka kando. Alafu anakuambia ukianza kuwa mtu mzima hata makeup kwako inakuwa haina nafasi. Wewe unaweza kulea, unawaza uji gani mzuri wa mtoto, unaweza ufanye kazi watoto wako wapate ada. Ndivyo ambavyo Eliza sasa hivi anaishi. Ukiangalia hapa uso wake hauna makeup, ila asiyejua anaweza akasema hapa kuna makeup. No guys, hapo kuna hiyo mafuta ya mdomo ambayo yanalinda mdomo. Usikae na magaga mdomoni. Alafu kuna kapoda kwa mbali kamaliza. Sio mambo ya makeup mengi mpaka tunakusahau. Na hiyo yote inaonesha jinsi gani Eliza alivyokuwa matured enough kuweza kuhandle situation za nyumba, familia, ndoa, kazi na kutofautisha kila kitu kikakaa mahali pake wakati wake. So huyu mtoto apewe hongera yake. Kuna watu wazima kabisa ambao wameanza kumuona Lulu tangu akiwa mdogo na wanahangaika na ndoa. Wengine wameingia kwenye ndoa akatoka, lakini yeye amekaa na huu tayari ni mwaka unaenda wa 3 huu sasa hivi na bado mambo yako bomba. Sasa hizi ni siri 3 ama 4 ambazo Elizabeth anazo, ama ni vitu ambavyo anavifanya vinavyomwezesha kuweza kumaintain ndoa yake ikaendelea kubaki hapo. Jambo la kwanza tayari nimeshawaeleza ni ameiweka familia yake nje ya mitandao. Huwezi kukuta anawaandika andika watoto wake kila mara kwenye mitandao, anamwandika mumewe mara hivi mara vile, no. Na drama zote ambazo zinatokea nyumbani basi huwa zinabaki nyumbani. Na kama nilivyosema awali, sio kwamba hawagombani, sio kwamba hawakwaruzani wala kukorofishana huko nyumbani, lakini anachokifanya Elizabeth Michael ni kuhakikisha anafunga mdomo wake pindi anapovuka kizingiti cha mlango wa nyumba yake, na hii inalinda taswira nzima ya nyumba yake. So inawezekana kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye nyumba yake, lakini wewe ulioko nje huwezi kuyafahamu hata kidogo, na hii inaepusha maneno maneno na kelele nyingine, uzushi na uvumi ambao unaweza ukasababisha damage zaidi kwenye ndoa yake. Hiyo ni siri kubwa sana ambayo Eliza anayo, na ni siri ambayo of course inapiga kelele, ni siri ambayo ni siri ya iko hadharani, iko nje, lakini watu tu wanashindwa kuelewa namna gani ya kuweza kuhandle situation zao. Siri nyingine ambayo Elizabeth anayo kwenye ndoa bwana ni kuamua kuwa mke. Kuna watu wengi sana Wapo kwenye ndoa lakini wao ndio waume, wao ndio wenye nguvu, wao ndio wenye midomo, wao ndio kila kitu. Sasa Eliza kwa upande wake ameamua kuwa mke na kuplay part yake. Hatusemi kwamba anapewa kila kitu kwa sababu tunamuona yeye mwenyewe pia ni hustler, anapambana, anafanya kazi na vitu vingine kama hivyo, lakini anahakikisha ana play part yake kama mke, lakini pia ana play part yake kama mama. Na kama umefuatilia vizuri ukurasa wake wa Instagram, utagundua katika Insta story yake mara nyingi amekuwa akishare na sisi the way ambavyo anatunza familia yake, the way ambavyo anafanya, yani anaongea na wanawake, anazungumza na wanawake, wanabadilishana mawazo na wanawake. Sometimes ana repost messages za watu wakimshukuru kwa mafunzo yake, kwa sababu amekuwa kama coach sasa hivi, ana coach kina mama namna gani ya kulea na vitu vingine kama hivyo. So inaonekana Eliza yuko makini sana katika suala zima la kuhakikisha analea watoto wake vizuri, lakini pia achilia mbali kulea, namna ya kuwa mke mwema ama mke bora. Na ukizingatia Eliza bana bado ni binti, lakini pia ni maarufu. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana katika umri kama Eliza kuwa mke afu ni maarufu. Kwa hiyo lazima tu kunaweza kuwa kuna kuyumba kwa ndoa. Nadhani mnakumbuka kile kipindi ambacho Rayvanny na Diamond wakaimba wimbo, I mean Diamond aliimba mstari wake mmoja akajaribu kuaminisha umma kwamba Elizabeth alitoka na Rayvanny. Sasa tuka connect dots moja kwa moja na kujua kwamba ni Elizabeth huyu hapa, na ilileta kashkash kidogo. Majizo alifuta picha zote katika ukurasa wake wa Instagram ambazo zilikuwa zinamhusu Elizabeth ambaye ni Lulu aka mke wake. Kwa hiyo kulikuwa kuna shida kidogo pale, lakini aliyesababisha hayo alikuwa ni Diamond na ilifanyika hivyo for no reason, unajua. Lakini kwa upande wa Eliza amekuwa akijitahidi sana kuweza kuescape ama kukaa mbali kidogo na vitu vya namna hiyo, scandals na vitu vingine kama nilivyosema awali. Lakini pia anajitahidi sana kuwa mke bora, anapenda watoto wake, anawatunza na vitu vingine kama hivyo. So hata thamani yake nyingine ikishuka kwa mume wake, labda mumewe amchoke, lakini akikumbuka kwamba Elizabeth ni mama bora, ni mke bora, anatunza nyumba na nini na kila kitu, anaona bwana we, hebu ngoja kwanza lijiko likae, na mambo mengine yatasovika huko mbele kwa mbele. So hiyo ni siri nyingine ambayo imeweza kumsaidia. Lakini za ndani kabisa wanasema kwamba Elizabeth Michael bana hapewi hela, yani sio kwamba Majizo ni tajiri kwa hiyo kila kitu Eliza anachokitaka anapatiwa. Hizo ni za ndani kabisa. Inasemekana kwamba ubahili fulani hivi uko pale, lakini kwa sababu Eliza tayari ni ana jina, Elizabeth ni mtu maarufu, anafanya biashara, ameweza kufungua maduka yake, na hata katika interview ambayo alihojiwa na kuulizwa kwamba ni mkono wa Majizo umetumika katika kufungua biashara, alikataa na kusema kwamba ni pesa yake yeye mwenyewe. Duka la kwanza likazaa duka la pili. Kwa hiyo mnaona jinsi ambavyo huyu mwanadada ni mchakarikaji. Ni mwanaume gani hataki mwanamke mchakarikaji kama Eliza jamani? Seriously. So kongole sana kwa Eliza kwa kuweza kukaa katika ndoa kwa kipindi chote hiko, na hatuoni dalili yoyote ama maneno maneno yoyote kwa Instagram, kwa sababu ndoa nyingine tayari sasa hivi ungesikia imevunjika ama tungeanza kusikia kelele kibao kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio kwenye ndoa ya Elizabeth Michael. You guys, huyu ni mfano wa kuigwa, na mimi sina la ziada. Bye bye.